Alright, kwenye recap ya Fim Online, mimi naitwa Dimswati Msafi, niko na Jimmy TZ kama ilivyo kawaida yetu. Kwenye recap inakuwa ni joint ya watu wawili kuhakikisha kwamba unapiga stori zote ambazo zilizo happen kwenye mitandao ya kijamii. E bana, nguvu za kutosha ziende kwa kameramani Gamba Gatuso ambaye anahakikisha kwamba mimi Dimswati Msafi pamoja na Jimmy TZ kwenye recap story, basi tuna shine tunang'aa kama hivi, sio Jimmy? Of course, main point ni kuhusiana na Mbosso Khan. Mbosso Khan bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ameweza kusema kwamba watu kama Waotevi herufi D. Ozatime imekuwa ni programu yake katika wachaji wake wa ngoma. Tunafahamu kwamba mwezi Mei aliachia ngoma ya Uzalima, na kabla hajatoa Uzalima akasema kwamba kuna ngoma ambayo yani watu kama Waotevi herufi O, ni track gani? Yes, na ikaweza kutoka Uzalima. For this time around tunaongea kwamba mwezi Juni, huu mwezi wa sita holiday. Yes, amesema kwamba herufi D.
Mwanetu kama kapania hivi sasa hivi kwenye game baada ya kutoka kwenye lebo tu. Sasa hivi ni mshikaji, tuseme kauli sasa hivi anasema anajamulia sana mambo.
Yeah.
Kwa sababu ni mshikaji ambaye sasa hivi anakuja na back to back.
Ndio.
Ukianzia na Uzalima huwa hapa mwezi mwingine sasa hivi.
Yeah.
Ana track yake mpya ambayo anatarajia kuiachia, si ndio? Lakini pia mwezi wa 8 ana track nyingine tena. Kwa maana kwamba sasa hivi anatupiga full package.
Yeah.
Kwa maana kwamba ndani ya mwaka mmoja na ngoma 12, kila mwezi ngoma moja.
Yeah.
Yeah.
Kabisa. Of course, issue kubwa ambayo tunataka tumgusie Mbosso ni issue nzima ya uachiaji wa kazi zake. Kalenda yake, ashajiwekea kalenda yake. Yaani kwamba hapa ukiachana na June tunaenda mwezi wa 7 Julai, kuna herufi B. Nao itakuwa na project yake.
Hiyo ni project yake pia ambayo inaanzia na herufi B.
Yes.
Hiyo ni track.
Si ndio? Yeah. Sasa huu tunaweza kusema kwamba ni kaubunifu ambacho Mbosso amejitengea.
Yeah.
Ana kalenda yake special.
ODB.
ODB.
Yeah.
Yeah.
Tushamaliza O ndo Uzalima.
Sasa yes.
Sasa hivi tuko kwenye D.
Yeah.
D ni nini? Hatujui atakuwa anazungumzia ni kitu gani.
Hatujajua.
Hiyo lakini ngoma itakuwa inaanzia na herufi D.
Yeah. Yeah.
Hiyo D itakuwa na maadhi gani?
Kabisa. Tuende kwenye swala zima la ubunifu. Huu ubunifu wa Mbosso ambao anautumia sasa hivi katika uchaji wa ngoma zake kuanzia mwezi Mei mpaka sasa hivi Juni na bado tuna Julai. Wewe umeuonaje?
Of course ni poa kwa sababu unakuta msanii ana ngoma nyingi. Msanii kama Mbosso ni msanii ambaye anajitegemea mwenyewe. Hakuna msanii mwingine ambaye maybe yuko naye kwenye lebo, kwenye Kani Music pale labda anamsimamia tofauti na yeye, yuko mwenyewe kiyeye kwenye Mbosso Khan, kwenye I mean kwenye Kani Music, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ana track nyingi ndani naamini sasa hizo track anaziachia vipi?
Yeah.
Hawezi akasubiri mpaka album au EP.
Yeah.
Hapo ni jiwe juu ya jiwe, kila mwezi ngoma moja.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi naona iko fresh. Alafu isitoshe pia ukiangalia Uzalima tayari ishafanya ina wiki 3 tu, lakini mapokezi yake ni makubwa kinoma noma. YouTube mpaka sasa hivi ninapozungumza ina zaidi ya views milioni 3.
Yeah.
Kwa hiyo ni just imagine kwamba imepokelewa vipi, lakini pia ukiangalia mpaka time tunavyozungumza pale nchini Kenya ndio ngoma ambayo ndio ngoma namba 1 katika YouTube upande wa Kenya, au vipi?
Yeah. Yeah.
Yeah, so ni time yake yeye kuachia ngoma nyingine kwa sababu yeye tayari Uzalima ishafanya fresh mpaka time ya.
Yeah. Wewe kwa Jimmy TZ nikikwambia sasa hivi bwana mjaribu kukisia ni ngoma gani ambayo anaenda kuachia Mbosso ambayo inaanziwa na herufi D. Dodoma.
Of course kwa mimi Mbosso ni mtu ambaye anatuchanganyia sana sana radha. Akaliliki by the way. So nakumbuka makina Seremani yale.
Yeah.
Mapenzi yataniua sio na nini na nini, ni mangoma fulani ya kubang. Kwa hapa katikati katuletea Uzalima, ano katuletea Darasa la Saba ambayo ni ngoma fulani ya story story na nini na nini tulivu. Baada ya pale kaja Uzalima ngoma fulani ya mapenzi. Hata ukishuka kwenye comment ya Mbosso baada ya kupost ODB ile herufi D sasa, wengi wakawa na guess kwamba itakuwa ni ngoma fulani ya kubang, apiano sio apiano, lakini ngoma fulani lenye amsha amsha.
Yeah.
Yeah, so tunasubiri kwa hamu kutoka kwa Mbosso.
Yeah.
Yeah.
Of course uligusia kwamba Uzalima imetoka mwezi uliopita, mwezi wa 5, wiki 3.
Yeah. Ina kama wiki 3 mpaka sasa hivi. Yeah.
So na tayari Mbosso kwa mwezi huu hapa Juni aenda kuachia new joint.
Yes, track nyingine.
Ukasema kwamba gepu ambalo lipo kwenye Uzalima na hii track ambayo anaenda kuiachia ni muda sahihi wa kutoa.
Kwa sababu ukiangalia scenario wasanii wengi wa kibongobongo, sasa hao ambao wako kwenye lebo ni kwamba kila baada ya miezi miwili mitatu ndo anaachia track.
Yeah.
Sasa Mbosso kwenye Kani Music record label ya kwake mwenyewe yuko mwenyewe, hana msanii mwingine wa kusema kwamba anampa gap atoe ngoma then aje atoe yeye. Yuko yeye kama yeye. Ana uwezo kutoa ngoma hata kila siku akiamua.
Kwa sababu si yuko yeye, hakuna mtu mwingine anayemsikilizia kwamba toa nitoe. No. Kwa hiyo kwa Mbosso ni wakati sahihi. Yaani hiyo inaonyesha ni jinsi gani baada ya kutoka kwenye record label ya Wasafi bado ana uwezo wa kupiga mawe juu ya mawe na akaenda mjini zaidi hata alipokuwa mwanzoni. Kwa hiyo mimi naona ni wakati sahihi kabisa kwa Mbosso kuachia ngoma.
Hapo Jimmy TZ ameniambia kwamba sasa hivi kwenye record label ya Kani Music. Hivi Mbosso ana record label?
Yeah, inaitwa Kani Music.
Hii ni label.
Hii label sasa ambao nakumbuka kwenye interview moja aliyokuifanya akasema kwenye Kani Music kwa sasa hivi hajawaza kusaini msanii kwa sababu yeye bado anajiona anahitaji kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo Kani Music ibaki kwa yeye kama yeye, kama alivyokuwa amefanya Lava Lava kwenye Love Bite, Bite Gang ile inaita Bite Gang, yuko yeye kama yeye. Kwa hiyo amejipa time ya yeye kusimama kama yeye kwenye Kani Music kwa sasa hivi. Kama vile ambavyo Diamond alianzisha Wasafi, akasimama yeye kwanza kwa muda kadhaa, then akamchukua Harmonize. Kwa hiyo yuko yeye kama yeye. Kwa nini asitupe mawe juu ya mawe? To enjoy.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Alright, huyo ni Jimmy TZ by the way, na issue nzima ya Mbosso Khan by the way, mwezi huu hapa, mwezi wa sita, holiday month, kwamba anaenda kuachia project yake mpya kama ilivyokuwa kwenye ile kalenda yake ODB. ODB, yes, alianza na Ozalima May. Okay, for this time around we speaking June. Yeah. By that time pia next itakuwa B. Hiyo ni mwezi wa saba.
Kwa hiyo hapo inamaanisha kila mwezi ana track.
Yeah.
Sio, umeelewa? Yeah, kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri kwake yeye.
Swali la mwisho nataka nikuulize Jimmy TZ. Ukiangalia consistency ya Mbosso alivyotoka Wasafi ni back to back. Tuachane na ile EP yake Room Number 3. Tuanze na ngoma Darasa la Saba. By the way ilikuwa ni ngoma kali. Tukaja Ozalima. Okay, nipo right? Hizo ngoma zote ni kali. Unadhani Mbosso sasa hivi anatakiwa aumize kichwa kwa hii project inayokuja iwe bora zaidi ya zile mbili zilizopita?
Mshikaji wetu Mbosso Khan, by the way, ni writer noma sana kwa kutokea katika muziki wa Bongo Flava Tanzania hapa au vipi? Ni bonge moja la mwandishi. Si ndio? Mbosso hajawahi kufeli. Tangu yuko WCB, ngoma zake zote ambazo alikuwa akiziachia zilikuwa ni hit. Ni ngoma ambazo zilikuwa zina penetrate kinoma noma. Na baada ya kutoka Wasafi akaja na ile Room Number 3, si ndio?
Yeah.
Sasa yeye hapo Mbosso anachotaka kuthibitisha au kuendelea kukionyesha kwa mashabiki zake ambao ni sisi hapa ni kwamba bado mwendelezo ni ule ule. Na tena ukikaa vibaya ni kwamba itakuwa ni zaidi hata Wasafi ilivyokuwa. Kwa sababu sasa hivi ngoma zinaachia mara kwa mara, tofauti na Wasafi kwamba kuna inabidi uachie leo ngoma ukae miezi miwili umwachie Divoice au umwachie Zuchu, umwachie nani, yuko yeye kama yeye. Kwa hiyo kwa Mbosso mimi naona anakuja vizuri, na jinsi ambavyo naona uelekeo wake wa utoaji ngoma ni kwamba ni kama kapania game. Umeelewa? Yaani hataki kupotea kwenye ile ramani ya muziki. Nikitaja muziki wa Bongo Flava basi Mbosso awe hapo kwenye ile big 3, aweko hapo.
Alright, huyo ni Jimmy TZ by the time kwenye recap ya Fim Online. Tumetoka kuliweka sawa swala la Mbosso juu ya arrangement yake ya utoaji project zake, inaitwa ODB. By the time kweli mwezi Mei aliweza kutoa goma lake la Ozalima, imefanya vizuri. For this time around we speak mwezi wa sita, umeona bwana, anaenda kuachia ngoma yake ambayo pia inaanziwa na herufi D. Amewapa maswali mazito sana mashabiki zake kwamba waweze kama ile kuguess kwamba kuotea ni track gani ambayo anaenda kuitoa. Yote kwa yote tusubiri kwamba Mbosso anaweza akaja na track gani ambayo pia anaweza ikasumbua kama ilivyofanya Ozalima na Darasa la Saba. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa Dim Swati Msafi. Ehe, lakini pia nipo na Jimmy TZ kila siku kwenye recap ya Fim Online by the time, lakini pia nguvu za kutosha ziende kwa kameramani ambaye anaitwa Gamba Gatuso. Of course leo ndio ipo kwenye kitengo cha kuhakikisha kwamba mimi pamoja na Jimmy TZ tunaonekana vizuri. Fanya hivi, subscribe katika YouTube channel yetu ili kwanza kupata taarifa zote za kiburudani kutoka hapa ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia Afrika na bara hadi dunia nzima kwa ujumla, wenyewe anasema global. Lakini pia pale kwenye mitandao ya kijamii, kwenye platform zetu, Instagram tutafute kama Fim Online, lakini pia pale Facebook kama Fim Online, lakini pale TikTok tusearch kama Fim Online Media. Until next time, bye bye.